Nyota ya samaki. Pesa kwako inakaribia kwa wingi. Kukamilika kwa kitu. Kutarajia mazuri yatokee au yatendeke. Kutokuwa na wivu na cha mtu. Utapambania cha kwako. Utajua mtu aliongea na wewe kwa hasira tu, ila mambo yatakuwa sawa. Kutaka kutimiza mpango wako. Unaweza kujihisi hali ya usingizi na uchovu usiokwisha. Kupunguza mwanga mkali unaokuumiza macho. Kujua mtu atakufikia. Utapata hali ya msukumo wa kuongea na mtu. Utakuwa mwenye kusubiri na kuangalia kipi kitakachofanyika. Hutotaka kuingilia marumbano ya mtu. Nguvu yako kuhisi inapungua kutokana na kusahau ndoto au ukweli kwako kuchelewa kufika. Kutaka kuthibitisha uhusiano wa mtu. Kuheshimu unachokifanya chenye usahihi. Kutetea kitu kinachokuhusu. Kuiona sana mijengo mirefu. Itakujulisha bahati njema inawadia. Nyota ya kaa. Kujisemea kitu moyoni mara kwa mara au kuongea mwenyewe. Kuna hali itakayokuwa inakufurahisha. Kujihisi kutabasamu. Ila kwa baadhi yenu mtajihisi maumivu makali moyoni. Kujutia jambo. Kuumia au kujikwaa. Kupata ufahamu wa kujua kitu kiundani zaidi. Kuhisi utafikia lengo lako. Ukimya kutawala kwako. Kuomba msamaha au kutubia jambo. Kuhitaji kutakasika zaidi. Kutopenda manung'uniko. Ufunuo mpya au kurasa mwingine wa jambo. Heri zako zinakuja kwa kushtukiza. Mtu ataonesha hali ya kukupenda sana. Kutotaka kufichwa ukweli. Hesabu zako kwenda sawa. Kujiotea matatizo, ila kuna namna unayopewa maelekezo. Kuhisi au kujua kitakachokuja kutokea. Kuisikia sauti kwa hisia kutoka kwa mtu mwenye uhitaji. Yaani utamsaidia mtu bila kujua umemkomboa kwa namna kubwa. Huruma yako kuongeza upendo kwa mtu. Kusita kufanya jambo au maamuzi ni kama unasubirishwa. Kutopenda maneno makali yanayojeruhi moyo wako. Akili yako na hisia zitakuongoza vyema. Kujiamini. Kujulikana sehemu kwa wema. Taswira yako ni ya upole ila yenye nguvu iliyojificha. Utafanya kitu kwa furaha. Ikiwa hutojihisi vizuri kiafya, ni vyema ukapumzika na kufuata utibabu. Nyota ya nge. Kujihisi ni mwenye utofauti mwilini. Kuna namna ya upingano kuwepo kwako. Kutaka kufanya kitu na kukataa au kusita. Sauti yako kuwa nzito, kali au yenye kukauka. Utachukizwa na mtu kufanya kazi taratibu. Kujiinamia sana. Kufikiria mambo mengi. Shauku yako kukata ghafla. Kulazimika kulala mapema leo. Ila wengi wenu hamtopata usingizi kwa haraka. Kujihisi una nguvu na kufanya mambo kwa haraka. Kufanya mambo kwa akili kubwa sana na matokeo mazuri kuwepo. Kumhudumia mtu kwa hali yake. Kufuata utaratibu mzuri utakaoambiwa. Nyota ya mbuzi. Kuwa pamoja na familia. Kujua kinachoendelea kuhusu mtu. Kupata hali ya kushtuka au kusisimka. Kutaka watu wawe na amani. Kusuruhisha. Kutafuta mtu mwenye kipaji au uwezo fulani. Kuhitimisha matangazo. Mtu atakuambia maneno mabaya. Kushukuru kwa kitu utakachopatiwa. Nyota ya mashuke. Upendo na pesa kuwa karibu yako. Utajihisi nguvu ya tofauti kuwa nayo. Kutamani kitu na kukipata. Jambo la usafi utalizingatia mpaka mtu ataona kero. Utakuwa mwenye gubu. Kufanya jambo la mtu kuwa sawa kwa jitihada zako. Kwa suala la kusaidia una moyo wa kipekee na wala huna shida na mtu. Unafanya kile unachoweza bila kutoa ahadi, ila unaweza kushtukiza. Usiwe mwongeaji sana, fanya vitu kwa vitendo. Yasiyo kuhusu usiyaweke kipaumbele.
Kuwa na misimamo yako binafsi. Utakufikia ujumbe utakao kusisimua. Utaacha kumsemesha mtu. Ugomvi epukana nao. Utahimiza jambo. Kufanya kitu kwa haraka na utaratibu mzuri. Kutotaka kuwa na hali ya uvivu, utaikataa hali hiyo. Utahisi maumivu kwenye pingili za uti wa mgongo. Pumzika kwa kazi za muda mrefu zinazokuchosha. Pata dawa ya mkirifi, mchaichai au yoyote ya asili kuimarisha viungo vyako. Kuweka nia nzuri moyoni mwako. Nyota ya ng'ombe. Kuwa na wito au nguvu kubwa ya kufanya ibada. Ombi lako linapokelewa. Utafanya mtu apate wepesi wa kitu. Kuandaa mchoro au kazi nzuri ya sanaa. Kupenda mtu aongee jambo kwa wakati, ila si kusubiri neno nitakuambia. Huwa unasubiri kwa tabu sana. Kutaka kujipumzisha zaidi kutokana na uchovu mwingi uliokuwa nao. Nguvu yako inajiweka sawa upya wa marekebisho. Utakuwa mwenye ushawishi mkubwa kwa mtu. Kujiamini sana. Kujihisi maumivu ya kifua ukicheka au kuongea. Kuona mazao au picha ya mazao. Tarajia mabadiliko mazuri. Kwa baadhi yenu kujihisi kuchanganyikiwa, moyo kuuma, kuhisi hali ya kulia au maumivu, kutotaka kelele, kutamani ufanye kitu kwa haraka, kufikiria kitu mara kwa mara. Utabiri huu unatoka kwa Akh Shamshi. Usiache kusubscribe chaneli hii ya Akh Shamshi kuonesha umoja wenu na upendo. Mengi mazuri yatawafikia. Usisite kulike, kucomment na kushare. Kwa mawasiliano zaidi mtafute kwa namba hii +254 724 729 804. Unaweza kumpata kwa WhatsApp, kwa grupu la elimu, utabiri wa kila siku, tafsiri ya ndoto, ishara na tiba. Umoja wenu ni muhimu sana. Shukran.